Bwana, ndani ya mwezi huu hapa wa Ramadhani ni kwamba Harmonize Konde Boy amezidi kuishi kifamilia zaidi, lakini pia vile vile ukiachana suala la Harmonize kuamua kuishi kifamilia zaidi, tumeona moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni ni moments ambazo tunamwona Harmonize amekuwa akishare na KAJALA. Bwana, tukizungumzia moment ni kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ukipita mtandaoni lazima utakutana na hizi posti videos zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko ana spend time na KAJALA, lakini sio tu na KAJALA, na Paula na Amara pamoja na Marioo mwenyewe wakiwa kama familia. Bwana, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vina make headline sio kawaida huko mtandaoni, na watu wengi sana wametokea kufurahishwa na kile ambacho wanachokiona. Ukimuona Harmonize yuko na kina Marioo na KAJALA humo wanakula pamoja. Kama hapa kuna hii video ambayo inamuonyesha Harmonize, KAJALA, Marioo wote wakiwa wanapata chakula cha pamoja, wakiwa kama familia, yani hapa mtu na mkwewe au bwana, yani Marioo mkwewe bwana ni Harmonize pamoja na KAJALA kama unavyoelewa. Na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wametokea kuvutiwa navyo, na page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, kufuturu pamoja kama hivi ni sana, yani kuna raha yake. Ameonekana Harmonize akiwa anapata futari pamoja na familia yake yote kwa ujumla. Lakini pia kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti kuhusiana na video hiyo, ameandika kwamba Marioo akipata futari pamoja na baba mkwe wake pamoja na mama mkwe wake ambaye ni KAJALA na Harmonize, hii familia bwana tunaipenda balaa. Wadau wanazidi kuwa na mapenzi na familia hii ya Harmonize, KAJALA, Marioo na Paula. Lakini pia vile vile kuachana na hizo moment za hawa kufuturu pamoja ndani ya mwezi huu hapa wa Ramadhani, vile vile bwana kuna hizi videos ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko na KAJALA wanazungumza mawili matatu, na ni moja kati ya video ambazo zimefanya watu wengi sana wavutiwe nazo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba ila Makonde Harmonize anamdanganya sana dada wa watu KAJALA, eti akifika mbinguni atawakataa wanawake wote 32, yeye atasema kwamba anamtaka KAJALA wake tu. Kwa mujibu wa vitabu vya Qurani vinadai kwamba huko baadaye akhera, ni kwamba kwa wale ambao wamefanya amali njema hapa duniani basi wakifika akhera wataenda peponi, na wakifika peponi bwana watakabidhiwa, yani kila mwanaume atapewa wanawake takriban 32 ili mradi tu kumaliza matamanio yake ya kimwili na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeahidiwa katika vitabu vya dini kwamba wanaume watapewa wanawake 32. Sasa kwa mujibu wa Harmonize, yeye anadai kwamba akifanya amali njema hapa duniani basi akienda akhera yeye hata wanawake 32 atamtaka KAJALA wake tu.
Running forever,
Bwana, hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize. Umeona bwana?
embrace the pain. When I'm with you, that's how I
Page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu hapa Harmonize akiwa na akiapa tena kiapo kingine kwa mpenzi wake KAJALA, anasema kwamba akienda mbinguni akipewa wanawake 32 peponi atawakataa wote na kuomba apewe KAJALA wake tu. Mambo hayo bwana. Harmonize anazidi kujitahidi kuonyesha au kudhihirisha jinsi gani ambavyo yeye anavyompenda KAJALA si kawaida, yani anampenda KAJALA kupitiliza. So hapa bwana nataka umsikilize kidogo yeye mwenyewe Harmonize akiwa anazungumzia swala hilo, jinsi ambavyo anavyompenda KAJALA na kuweka hiyo ahadi kwamba iwapo kama akienda ahera huko mbinguni inshallah baadaye, basi yeye moja kwa moja akipewa wanawake 32 peponi, basi yeye atawakataa wote na atamtaka KAJALA wake tu. Msikilize hapa Harmonize.
Scared of fear itself.
Looks like a hurul ain. Sometimes I wonder, in a Quran says like when you die, right? Ukienda mbinguni. So if you're Muslim, umeenda mbinguni, so peponi unaandaliwa wanawake 32. So I'll be like, I don't need anybody, I just need my wife with me.
Oh, wewe 32 wataki.
God. No.
Ajabu ni muongo.
But they not gonna be you though.
Ajabu ni muongo.
They really don't know me.
Ha.
How's gonna be like? I mean, like I'm not trying to be against Quran, but Ikiwezekana mtu nitakuja sema unajua niko kule peponi ndo nimeshaingia, si ndio? Alafu ndio naambia Mungu, sasa sina mbili wapi wengine? Nataka tu mke wangu. Sasa unakuja kuchukua, unaenda moto na kuchukua.
Mimi na ndani motoni. Wewe unachanganyikiwa, mimi nitakuwa motoni wewe unakuja kuniokoa.
Sina kuokoa. Ndio nakuchukua cha.
Aha.
Sina kuokoa. Ndio nakuchukua cha. I'm like, come on, I don't need that. My wife is enough, you know?
Unamkatalia Mungu.
Nitaomba. I'll ask for favor, God.
Oh, umenichekesha sana.
I am curious, I wanna see the world.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Harmonize. Anadai kwamba bwana akifika mbinguni, akienda peponi, akipewa wanawake 32, yeye atawakataa, atamuomba KAJALA. Hata kama akiwa yuko motoni KAJALA ataomba atoke motoni aje peponi, ili mradi tu yeye awe naye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa bwana wadau, baada ya hii video kupostiwa na kwenda viral huko mtandaoni, ni kwamba hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Comments hapa zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Haya, kuna huyu hapa amesema kwamba bwana huyu jamaa ameshaanza kuropoka na huwa ananikera hapo tu. Kuna mtu hapa ameandika kasheshe. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mtaniamsha kukicha jamani, naona ni ujinga. Kuna mtu amesema kwamba bwana hawa wanapendana sana, lakini mbona kama vile wanawazaga mapenzi tu, hakuna kingine chochote wanachokifanya hawa. Kuna mwingine anasema bwana huyu ni kijana wa ovyo sana, yani sijui nacheka kwa nini, ila kwenye vikao vyetu anatega sana. Kwenye vikao vyetu anatega sana, na ndio maana kuna kitu naona kabisa kwamba hapa kina miss. Kuna mwingine hapa anasema kwamba naona hii dawa, naona hii wamepuuzwa. Okay, kuna mwingine anasema bwana akili ni nywele, mwamba ana upara, ila hata akiwaga na nywele pia akili zake ni hivi hivi. Kuna mwingine hapa bwana anasema kwamba bwana una uhakika kwamba utaenda peponi? Kuna mtu anasema kwamba bwana pepo ipi kwanza, tuanzie hapo. Kwa mwingine hapa hakuna lolote, ni ushamba tu. Kwa mtu anasema hapa bwana ila Rajabu bwana akionaga kamera tu shetani wa Kiingereza anampanda.
That we're keeping focus on that.
Ya, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakilalamika siku hizi kwamba Harmonize bwana mara nyingi sana anapenda kuzungumza Kiingereza. Sasa inaonyesha wazi kabisa kwamba fika baadhi ya watu huku wanachukizwa na tabia hiyo ya Harmonize kujizungumzisha Kiingereza mara kwa mara. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini tukirudi kwenye point, ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.